Mapenzi hayana mwalimu. Wanasema utapewa vitabu vingi sana vya kusoma kuhusiana na mapenzi, lakini bado unaweza ukatoka kapa. Lakini kuna watu ambao wao kwa experience walizokuwa nazo, kwa sababu mapenzi ni masuala ya kihisia zaidi, huwa wana knowledge kidogo kuhusiana na hayo mambo. Leo niko na moja kati ya watu ambao wanayazungumza sana mapenzi, japo sijui kiuhalisia anaishi vipi kwenye mahusiano. Anaitwa Onesmo, all the way kutoka Wasafi TV na Wasafi FM, right?
Yeah. Yeah.
Ni aje bro?
Ah, shwari.
Uko poa?
Nafurahi kuwa hapa kwanza. Yeah, kiyoyozi, ofisi kali nini, poa sana. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Yeah, safi.
Kutoka Wasafi FM, Wasafi TV, kipindi Lavidavi na Diva.
Yeah.
Onesmo, mara ya kwanza ulikuwa unaitwa tu kupiga visegment fulani na Diva. Hivi ulikuwa kama producer ulianza?
Hapana, mimi nilianza kama photographer na content creator.
Okay. Sawa. How was it transformation hii ya kutoka kuwa photographer, nikaa nasikia muda fulani Diva anaongea afa anakuuliza Onesmo, Onesmo, lakini sasa hivi tunakuona unakaa pale una host mwenyewe kipindi. Hii ilikuwaje kwaje?
Yaani hii kwa namna ilivyokuwa, ilikuwa kama, yani nahisi mimi mwenyewe nilihisi kama sio mimi. Kwa sababu mimi nilishawahi kuitwa tu nikaongea pale, nikamwambia Diva, I wish one day na mimi nikae hapa na mimi niwe naongea pale na hoji watu.
Okay.
Akacheka tu basi ikapita. Sasa tumeenda tumeenda nikawa nafanya kazi. Mimi ni mtu ambaye katika kazi zangu ukiniambia nifanye content za siasa na kuwa deep kwenye siasa, naishi kwenye siasa.
Okay. Okay.
Ukiniambia nifanye content za michezo, na kabla ya kuwa kwenye Lavidavi mimi nilikuwa ni mtu wa content wa Sports Arena.
Okay. Ah, mzee umetoka mbali.
Sports Arena, yani ile timu yote enzi hizo kina Maulidi Kitenge kina nani, mimi nilikuwa ndo nahusika na kila kitu cha sports.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilivyokuja kuambiwa utakuwa mtu wa content wa Lavidavi, mimi nilikuwa naifanya Lavidavi, nasoma, nasikiza stories za mapenzi sana, nafuatilia visa vya mapenzi, nasoma vitabu vya mapenzi, nadili sana na kuongea sana na wale ma life coach na wanasaikolojia wa mambo ya mahusiano, afya ya akili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nikiwa nafanya zile content zangu, Diva ananiambia mbona naona kuna kitu cha ziada.
Okay.
Nikamwambia kipi? Akaniambia tukiwa tunachopiga story huku naomba leo uje ukiongea hapa.
Kilete hapa kwenye mic kabisa.
Sasa siku nikaongea, naona response ya watu ikawa kubwa. Wakasema huyu jamaa bwana awe anakuja kidogo anaongea ongea. Kwa hiyo nikawa naenda napiga picha zile dakika 10 za mwisho zile. Naitwa pale naweza nikaongea dakika 3 ngapi. Sasa nakumbuka tumeenda, nikaja tu nikaambiwa na Diva bwana, bosi wako akasema kuanzia leo utakuwa producer. Sasa nitakuwa producer, akaambia yani no question, ushapewa order.
Ndio ishakuwa hivyo. Order hiyo.
Mimi nikaendelea, nikasema fresh, nitafanyaje sasa? Diva ni mtangazaji mkubwa, ni mtangazaji mwenye experience. Yaani itakuwa vipi Diva ataweza kunitegemea mimi vipi yani?
Yaani wewe utengeneze content ambayo kuizungumza yeye.
Nitengeneze content ambayo yeye mwenyewe ataiamini, ataipeleka hewani. Nikabidi nirudi deep sasa, nianze kukaa na wataalamu wa mambo ya mahusiano.
Okay.
Nikawa nakaa nao, naongea nao na nini na nini. Mara nyingi sana tunaongea, naongea, yani ndo stories zangu mpaka mtaani watu wanashangaa huyu jamaa vipi siku hizi. Lakini mimi nilikuwa najiandaa. Kwa hiyo nikawa najikuta na pewa material kule naleta. Baadaye nika grow sasa, nikakua.
Okay.
Sasa tumeenda, tumeenda, nikawa hivyo hivyo naitwa, napiga story dakika 2 3, naitwa, napiga story dakika 2 3, naenda hivyo. Siku moja Diva aliumwa.
Okay.
Diva aliumwa. Alivyoumwa watu tayari wameshafika kufanya interview. Akasema Onesmo naumwa na hapa siwezi chochote. Na kweli alikuwa anaumwa, pressure ilikuwa iko juu sana na nini. Akaniambia leo naamini wewe utafanya kipindi. Nikamwambia mimi, akaniambia mimi naamini wewe utafanya kipindi.
Kipindi.
Nikampigia bosi wangu mmoja, akaniambia sawa, lakini hebu usiende live YouTube.
Okay.
Afu usiongee sana. Si unajua, Nikamwambia poa.
Yeah.
Nikaingia. Kwa nafanya interview na Mr. Pimbi. Interview yangu ya kwanza. Nikafanya ile interview. Brother, nilisweat huku, yani kuna hisi kali, lakini nilisweat sana. Nimeshuka pale. Bosi akanipigia, akaniambia, Safi. Diva naye kumbe alikuwa hospitali, alikuwa anasikiliza. Akaniambia, sasa mashaka yako nini? Kama una produce kipindi kwa nini usitangaze? Basi nimeendaenda, kesho yake tena hakuweza kunyanyuka kuja kazini. Bosi akaniambia, sasa leo unaua tena, jipange mapema. Nakumbuka ile ndio show ambayo nilifanya vizuri zaidi mpaka wenzangu yani wakashangaa imekuaje na nini na nini. Basi ndio kaa hivyo hadi leo. Diva akiwa na dharura, mimi nakuwa pale napiga na nini, ndio mpaka leo hii mnaniona hapa.
Okay, mchongo wa kwenda Wasafi ulipataje?
Ni story ndefu, ila nifanye kwa ufupi ni kwamba mimi nilitokea Yanga.
Kwa ufupi tu tuambie. Ah, okay.
Kuna sekeseke lilizuka Yanga. Mimi nilikuwa Yanga pale, nilikuwa kama mpiga picha.
Ulikuwa nani sasa pale Yanga? Ah, okay.
Lakini zilizuka baadhi ya picha, baadhi ya picha ambazo zamani nilipiga nikiwa na jezi ya Simba na nini. Kwa hiyo ikawa changamoto. Nakumbuka alishikilia bango alikuwa Yusufu Mkule, kwamba Yanga ya ajiri mpiga picha shabiki wa Simba.
Wakasema huyu do
Yaani aliongezea tena shabiki ilialia wa Simba.
Mkule yule yule wa Wasafi.
Yusufu.
Ah.
Ese palikuwa pagumu sana siku hiyo. Na nakumbuka kati ya siku ambayo simu yangu iliita sana afu ikawa ya moto mpaka ikazima, afu nikawa natembea sijui naenda wapi ni hiyo. So nilikuwa natafutwa.
Nakosa ajira unaona kabisa.
No, sikuwa nawaza kwenye kukosa ajira kwa sababu before mimi nilikuwa nimejiajiri afu nilikuwa sina shida sana. Nishakuwa nimejipata.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi baada ya hilo sekeseke, nakumbuka nilipiga simu saa 12 jioni. Kumbe niko live kwenye kipindi mimi sijui.
Haujui.
Basi ikaenda ikazozana, tukazozana sana na Mkule, tukatofautiana. Baadaye akanipigia simu kesho yake, akaniambia oya, sikiliza, achana na mambo mengine yote, kesho njoo Wasafi tuongee na mabosi. Nikamwambia siji, nilikataa. Basi nakumbuka siku hiyo nilikuwa niko na Masanja mkandamizaji, wakati anaanza kujenga kanisa lake. Simu zikaita sana, nikamwambia Masanja, wewe jamaa, unaona wananipigia sana Wasafi. Akamwambia mnenda kawasikilize. Basi nikaondoka nikafika pale, nikamkuta Kitenge, nikamkuta bosi wangu mmoja anaitwa Neli Mkule.
Yeah.
Basi nakwambia wakanipokea pale, watu ni vicheko vicheko, kila mtu anacheka, yani kila mtu alikuwepo, wale watu wa timu ile ya sports yote wanataka kuniona. Nifika pale, bwana sikiliza, mambo sio mengi, sisi tunataka tufanye kazi. Kivipi? Wakanieleza vitu, mkataba ukaletwa, kasaini.
Na kwa inawezekana kwamba sekeseke yote lilitengenezwa au mazingira kwa sababu walikuwa na kuhitaji, right?
Hapana, sidhani hivyo, kwa sababu mimi yani naona ni Mungu, alafu naona pia na Mkule, ndio maana waga na Mkule mimi na yeye tumetoka sehemu moja, wote watu wa Singida sisi.
Au baada ya matokeo ya
Na mimi naona kama ni Mungu aliamua vurugu zifanyike hizi ili mimi nifike sehemu fulani, kwa sababu hata fan base yangu ilikuja kukua zaidi baada ya mimi kujiunga Yanga. Ndio maana hadi kesho kesho kutwa mimi mmojawapo wa shabiki na waheshimu ni wa Yanga kwa asilimia kubwa, kwa sababu wao ndo wamenitengeneza kwa sehemu kubwa, yani kuni brand japo katika namna ya kuvurugana, lakini hadi kesho wananipenda sana.
Yeah. Sasa wewe ni Yanga Simba?
Mimi ukitembelea akaunti yangu utaona nina jezi za timu zote.
Yeah. Yaani wewe sasa kutoka moyoni ni timu gani?
Mimi timu itakayonipa ugali ndo nitakuwa huko. Wakija Yanga wakiweka hela mezani nitakuwa Yanga.
Au ndo mambo ya Haji Manara?
Mimi ni by professional, mimi am a photographer, videographer, content creator, mtu wa digital. Kwa hiyo ni kwamba mimi Yanga wakileta pesa hata muda huu hapa wakasema bwana sawa naenda. Simba wakija naenda.
Okay.
Azam wakija naenda. KMC wakija naenda. Kwa hiyo mimi sina timu.
Okay. Uko Wasafi Media ambaye mkurugenzi wake ni Nasib Abdul, si ndio?
Yeah.
For the first time nakutana na Diamond Platnumz, how was it?
Mimi bwana siku hiyo nakumbuka mara ya kwanza nakutana na Diamond, ndo nimefika Wasafi. Akaja kunishangaa. Ndo huyo mshikaji mwenyewe. Wewe uliwaza nini wewe? Yaani siku baada ile kesi ya Yanga kwa. Kaja pale nakumbuka alikuwa na Kimkiando. Nikamwambia bwana ndo hivyo. Poa poa, tukaachana. Sasa siku ambayo mimi nakuja kushare naye sasa ni vitu hivi live. Nilikuwa nakumbuka alikuwa anafanya interview kwenye Good Morning.
Ndio msimu wa corona.
Okay.
Ndio, yani hapo tumekaa muda mrefu, baadaye corona ilivyokuja nakumbuka alikuwa na tour nyingi. Baadaye zile show alizozinani akawa na muda mwingi sana ofisini. Mimi nikakutana naye pale, nilimpiga picha. Nilipopiga picha nikaziedit. Baadaye akasema aliyepiga hizi picha ni nani? Nikaitwa. Ndio umepiga picha. Safi sana, picha nzuri sana. Nimependa hii preset. Kuna picha moja ambayo nimeweka DP hadi leo. Ndio ile picha. Akaniambia tupige, sawa, nikamwambia sawa. Vipi hutaki tupige picha? Nikamwambia poa. Na mimi nikapiga naye picha. Kwa hiyo nilipokutana naye nilikuwa sio kwamba nimeshtuka sana, lakini ni mtu ambaye mimi nilikuwa nimekaa nikajinuiza moyoni mwake, nikasema hapa mimi najiona mimi.
Yeah.
Kwa nilikotoka, nilipo na sasa hivi ninapoelekea, najiona mimi. Kwa hiyo huyu bwana nimekutana naye, kwa hiyo huyu ndo atakayenivuta kwenda juu, sio kwa kunilipa mshahara, vitu anavyofanya. Yule jamaa anafanya kazi.
Okay.
Yaani sio mtu mnyonge. Kwa hiyo mimi nilikaa nikasema hili ni deni. Yaani mpaka nafanya kazi hapa, kuna watu wengi unakuta pale nje ya geti wanatafuta ajira. Mpaka huyu bwana ameniita, amenifanya utaratibu, nimeitwa, sijaja kuzurura pale nje ya geti. That means natakiwa nimuonyeshe mimi ni nani.
Okay.
Ndio maana ya.